Emergency Department ya Arusha Lutheran Medical Center tuliamua kuandaa Emergency Medicine Symposium mwaka huu ambayo ilifanyika Januari kwa ajili ya sababu mbili kuu. Moja ni sisi wenyewe kupata uzoefu wa kuweza kuandaa mafunzo ya namna hii na kuweza kujifunza zaidi, lakini pia kuwashirikisha wenzetu wanaotoka katika hospitali mbalimbali nchini ili na wenyewe waweze kujifunza kama jinsi ambavyo tunaweza kufanya, kwa sababu hii ni idara mpya. Lakini licha tu ya kuwa idara mpya, ni kwamba Emergency Medicine Tanzania ni speciality mpya, ni utabibu wa kibingwa ambao ni mpya sana. Kwa hiyo tunajaribu pia kuwasaidia wenzetu, majirani zetu katika hospitali mbalimbali hapa mjini na nje ya mji huu, ili waweze pia kupata elimu hii na kuweza kuwasaidia Watanzania wanapofika katika vituo vyao vya tiba.
The Ambassador-elect and former Permanent Secretary of the Minister of Health, Community Development, Gender, Elder and Children, Honorable Dr. Squeeze Mpoki. Mr. Guest of Honor, thank you so much for accepting our invitation to come here and officiate this very first Emergency Medicine Symposium. And allow me to introduce the management of this hospital, which we have Dr. Tsanga, who is the Executive Director of this hospital. Sister Janet Itemba, who is the hospital administrator. Dr. Geoffrey Kibira, who is the head of Quality Assurance and Education. Mr. Tobias Logalie, who is the big financial boss.
Sasa hivi emergency medicine kuna mwamko mkubwa na kwamba kuna hospitali nyingi ambazo sasa zimefungua idara za emergency medicine au magonjwa ya dharura, na serikali imeipa idara hii ya emergency kipaumbele sana kiasi kwamba ukigusa emergency sasa hivi ni kipaumbele cha serikali, na tunashukuru sana kwa hilo, kwa sababu ni kitu ambacho wagonjwa wote wanaingilia emergency departments, na wakiingia pale wanakipata huduma nzuri, matokeo yake yanakuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba kuna maeneo mengi ambayo sasa pamoja na sisi LMC kuna idara za tiba za magonjwa ya dharura.
Faida ya hii conference kwanza ni kuwafanya watu wajue emergency ni nini, lakini pia kuwafundisha watu. Emergency kwa hapa Tanzania imeanza, lakini sio sana kama kwa wenzetu. Kuna sehemu ukienda, kwa mfano ukitoka nje ya Arusha, huko interior vijijini kule hawajui maana ya emergency. Kwa hiyo tulichoamua kukifanya ni kufundisha watu. Tunawafundisha watu nini maana ya emergency. Ndio maana kuna watu ambao wametoka Marekani, kuna watu wametoka Kenya, kuna watu wametoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kutufundisha. Kwa hiyo ina faida kubwa sana, ina faida kubwa sana kwa sisi, na sisi tunajivunia.
Kwa kweli huu ni mkutano wa kwanza kuweza kufanyika katika ukanda wetu huu. Kwa hiyo ninayo furaha na ninashukuru sana kwa sababu ni mkutano ambao umekuwa na mwitikio mkubwa na watu wengi pia wameweza kuhudhuria katika mkutano huu. Tuna watu takriban 120 ambao wameweza kufika katika mkutano huu wa kwanza. Na malengo makuu ya huu mkutano ni kuweza kutanua kitengo chetu cha dharura na watu wengi zaidi kuweza kupata huduma ya haraka wanapokuwa na shida ya kitengo cha dharura. Kama unavyojua, emergency medicine ni kitengo ambacho bado hakijakuwa na upanuzi mkubwa katika eneo kubwa la nchi yetu. Kwa sisi kama kanda ya kaskazini kufanya kitu kikubwa siku ya leo, tunao furaha sana. Na kama tulivyosema mwanzo, ni siku mbili, ni leo pamoja na siku ya kesho, lakini kwa siku hizi mbili watu watajifunza mambo mengi kuhusu kitengo cha dharura.
Hiki kitengo kimeanzishwa rasmi mwaka 2018 ambapo kilikuwa kinataka kugusa wagonjwa wote wa dharura wa vijijini na hapa wa mjini. Tunapokea wagonjwa kutoka vijijini, kutoka hospitali za pembezoni na wagonjwa ambao wanakuja moja kwa moja hapa hospitalini. Malengo yetu ni kuweza kukuza huduma ya wagonjwa wa dharura ambapo wale wanaokuwa wanashindwa kupata huduma haraka haraka Wanaweza kuhudumiwa na kuweza kuponya maisha yao.
We have heard about EM in Tanzania, EM in Africa. Now we are heading farther west to see or learn about the EM in the Western world. And so I welcome Dr. Stephen Dunlop. Dunlop is an attending physician at Hennepin County Medical Center in Minnesota and assistant professor of emergency medicine at the University of Minnesota, director of the fellowship in international emergency medicine with an appointment as an ASTMH Certified Global Health Board's co-director.
Serikali yetu ilianza utaratibu wa kuandaa wataalam kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu ambao wana mahitaji ya dharura katika taasisi zetu za kutolea huduma ya afya, ikianzia Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na baada ya hapo ikaanzisha mafunzo maalum katika Chuo Kikuu cha Sayansi za Tiba pale Muhimbili ili kutoa wataalamu ambao kazi yao itakuwa ni kuangalia wagonjwa wa namna hiyo. Kwa mfano, watu waliopata ajali wanapokuja katika hospitali wanaangaliwa na wataalamu hawa. Kwanza wanawahudumia kuwapatia huduma ya kwanza inayofanya mwili uendelee kufanya kazi zake kwa kawaida kabla hawajakwenda sasa kufanyiwa tiba kamili kutokana na shida walionayo. Kwa hiyo hii iliwekezwa sana katika eneo la Muhimbili. Baada ya wale wanafunzi wa kwanza kumaliza shule, takriban 38% ya vifo vilipungua katika hospitali ya Muhimbili. Kwa hii ikatupatia ushahidi wa kutosha kama serikali kufanya sasa tuwekeze katika taasisi zetu zingine ili wagonjwa waliokuwa wanafariki kwa sababu ya kukosa afua hii waweze kuipata. Lakini Arusha Lutheran Medical Center nao wakaamua kuwekeza. Sasa hivi ni takriban mwaka mmoja na kama miezi minne. Kwa muda ambao kitengo hiki kimekuwa katika hospitali hii, wamehudumia wagonjwa zaidi ya 60,000. Na kwa wagonjwa ambao mioyo yao ilikuwa imesimama ghafla, waliopatiwa huduma hapa, ambao nafikiri idadi yao haikuwa chini ya 30 na kitu, 38% walihudumiwa wakaweza kukaa zaidi ya masaa 24. Sasa kwa takwimu za kitabibu za kimataifa, wagonjwa ambao wanapata shida ya moyo kusimama kufanya kazi katika taasisi, wanaoona wakati inatokea ni mara chache sana kuzidi 17% wanaoweza kuendelea kuwa hai kwa zaidi ya masaa 24. Hii ikawatia chachu ya sasa kuwekeza zaidi. Kwa hivi ninavyoongea, wana madaktari waliosomea udaktari bila kwenda kufanya shahada za uzamivu kama 13. Na kwa sababu hiyo kitengo hiki sasa kinafanya kazi nzuri kama vile kitengo cha pale Muhimbili na vitengo vya namna hii sehemu nyingine duniani. Wagonjwa wengi sana wanaokuja katika huduma ya dharura, wengi wao wanakuwa na matatizo makubwa sana ambayo hawezi kupelekwa tu wodini moja kwa moja. Hapa wanapokuwa wamempatia huduma, watu wa usingizi nao wakafanya sehemu yao na kusaidia na watu wa upasuaji, wanahitaji uangalizi wa karibu sana ambao unapatikana katika vyumba vya wagonjwa mahututi. Kwa hiyo naamini chachu hii ambayo tulikuwa tumeianzisha, wenzangu ambao sasa wamechukua nafasi niliyokuwa nayo wataendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba kila hospitali ya rufaa ya mkoa itapata sio tu wataalamu, lakini kutakuwa na miundombinu wezeshi pamoja na vifaa tiba vitakavyotuwezesha kutoa huduma hii ambayo ni wokovu kwa maisha ya wagonjwa wanaokuja.
Symposium hii imetujengea msingi au platform ya kuweza kutupeleka mbele zaidi kwa maana ifuatayo. Kwanza, imetujengea uhusiano au kuelewana na timu za mahospitali mengine, lakini pia imetugauge kwamba next time tunapokuwa tukiandaa, ambao tumepanga kila mwaka tutakuwa na symposium hizi, tutaboresha sehemu ambazo tulikuwa hazikwenda vizuri au ambazo hazikuwa sawa, ili tuweze kufanya vizuri zaidi, ili tuweze kufikisha. Lakini pia imetupa kufahamu ni gaps zipi, wapi kuna mapungufu katika utoaji wa huduma zetu Tanzania. Kwa hiyo imetupa kujua kwamba next time tunapo run au tunapoandaa symposium kama hii, tutajua sehemu gani tufundishe, maeneo gani ya kufundisha, ili watu wa huduma watakapokuja hapa waondoke wako fully equipped na elimu hiyo kwenda kusaidia Watanzania. Shabaha kubwa ni kuweza kuwahudumia wagonjwa wetu vizuri kwa wakati unaostahiki, ili waweze kuwa na matokeo mazuri ya afya zao, ili waweze kutibiwa, waweze kupona. Lengo letu ni wagonjwa wetu wapone. Lakini kama mtu amepata labda maumivu au amevunjika, pia ile disability isiwe kitu cha kudumu na kuweza kumchelewesha kurudi kazini. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni kuwatibu vizuri, kuwatibu kwa wakati na katika ufanisi wa hali ya juu.